Got a baby girl, when you got a baby boy, that means a lover.
Ukipata mtoto wa kike, ukipata mtoto wa kiume, Okay, chiki, okay, sawa.
Oh yes. Yeah, that's you are satisfied.
Okay, ukipata mpenzi, that's good. Oh yeah, good.
Yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, yeah.
Check.
That means you have a life, a satisfaction life.
Unaridhika kutoka ndani kwamba una maisha, una uzima, kwamba unapata ile ridhio kutoka moyoni.
But that is not what Jesus came to give us. That wasn't Jesus came to give us.
Hicho sicho ambacho Yesu alikuja kuleta.
Jesus came to give us life.
Yesu alikuja kuleta uzima.
We call it Zoe. Zoe, we call it Zoe.
Inazungumzwa kama zoe,
It's not bios, it's not suk, but it is Zoe.
sio bios kama tulisema, sio suk, ni zoe
Zoe, that means the everlasting life,
ambayo maana yake ni uzima wa milele, ambaye haifikwi na mauti,
immortality, fullness of life, eternal life of God Himself.
ambayo haifikwi na mauti, Mungu wa milele.
John 10:10, the Bible says,
Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 10,
I came that thy might have life, and they might have it abundantly.
nilikuja ili muweze kuwa na uzima na kisha muweze kuwa nao tele.
Uncreated life, uncorruptible life, undestructible life.
Na yeye alitengeneza na kama uzima, uzima usioharibika, uzima usioharibika,
The life of God.
uzima wa Mungu.
For those who accept Jesus as their Savior, they'll be granted everlasting life.
Watu wote wanamkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yao wamepewa uzima wa milele, watapewa uzima wa milele.
They'll be granted everlasting life. And you know what?
Je, unajua nini?
When we get to heaven, we gonna eat from the tree of life.
Tutakapokuwa tumefika mbinguni tuta enjoy na tutakula matunda ya uzima kila mwezi, kila mwezi.
In every month, in every month, you know, sin
Dhambi
gave us death.
ilitupatia kifo, lakini Yesu anatupatia uzima.
But Jesus gives us life. So brothers and sisters, if you want to have Zoe abundantly,
Kwa hiyo marafiki zangu, kaka na dada, na kama unataka kuwa na zoea kwa wingi zaidi, lazima umkubali Yesu.
just you have to accept Jesus. He will give you eternal divine life.
Atakupatia uzima wa milele.
You know, when Jesus came in this world, he found thirsty
Unajua Yesu alipokuja katika ulimwengu huu alikuta kuhitaji maji,
and he gave us a living water.
akaja kama maji ya uzima.
He found hunger and he satisfied us.
Alikuta njaa, akatupatia chakula.
He found sorrow
Alikuta huzuni, akatupatia tumaini.
and he gave us hope. He found weakness and he gave us strength.
Alikuta udhaifu, akatupatia nguvu na ushindi.
He found questions and he gave us answers.
Alikuta maswali, akatoa majibu.
He found sickness and he healed.
Alikuta magonjwa, akaponya.
He found death and he gave us life.
Alikuta kifo, akatoa maisha.
He found a disaster and he gave us peace of mind.
Alitoa, akaleta amani ya maisha.
He found sin and he saved us.
Alikuta dhambi, akatuokoa.
He found weary and he gave us hope.
Alikuwa tumechoka, akatupatia nguvu.
He found burden. He found burden and he carried.
Alikuta mizigo, akabeba mizigo.
He found fear and he gave us faith.
Alikuta hofu, akatupatia imani.
He found grief and he gave us delight.
Alikuta misongo ya mawazo, akatupatia nuru.
He found chaos.
Alikuta machangamoto, laana, akatupatia mibaraka.
He found curse and he gave us blessings. He found the cross and he carried.
Alikuta msalaba,
And he carried.
akaubeba.
So brothers and sisters, I'm introducing to you Jesus, who is he's more than money.
Kwa hiyo kaka na dada, ninamtambulisha kwenu Yesu ambaye ni zaidi ya fedha.
Please, brothers and sisters, if you are going through some challenges, just call on his name.
Kaka na dada, kama unapitia changamoto,